Mtazamaji wa Ovid TV, mimi ni Lucas. Zaidi ya miaka 2000 iliyopita kuna ndume ilifanikiwa kuliona jua kwa faida. Anaitwa Archimedes, aliyezaliwa mwaka 287 kabla ya Kristo katika mji wa Sirakusa kwenye kisiwa cha Sisilia. Wakati ule mji wa Sisilia iliundwa na kukaliwa na Wagiriki. Baba yake Phidias alikuwa ni mamajusi au mwanaastronomia, mtaalamu wa kusoma nyota na mtu anayezielewa nyota vizuri. Yeye alikuwa katika kipindi cha miaka ya 331 mpaka mwaka wa 168. Katika kipindi hiki ambacho Alexander Mkuu alikuwa ndiyo kiongozi mkuu wa taifa la Ugiriki na ndiye alikuwa mbabe wa dunia, na dunia yote ilikuwa ikiliangalia taifa la Ugiriki kama taifa kiongozi kiuchumi, kijeshi na kila sekta za kisiasa. Dunia yote ilikuwa ikiliangalia taifa hilo likiwa na nguvu kubwa kuliko mengine yote. Baada ya Alexander Mkuu kufariki, makamanda wake wa jeshi waligawana pande nne na kuzitawala, na hivyo dola ikashikiliwa na makamanda ambao kila mmoja akatawazwa kuwa mfalme katika ukanda aliopewa. Mmoja kati ya makamanda hao alikuwa ni Phidias au Seleucus, ambaye huyu sasa ndiye baba yake wa Archimedes. Archimedes alipofikia umri wa miaka 10 alienda masomoni huko Alexandria, Misri, ambapo ndipo kilikuwa kitovu cha elimu ya Kigiriki pamoja na maktaba yake maarufu. Huyu mwanaume anahesabiwa kati ya wataalamu muhimu zaidi katika historia ya hisabati na fizikia. Ukienda dukani kununua sukari ya kupima, utapimiwa katika mizani maalum. Hiyo sayansi mwasisi wake ni Archimedes. Ndiye aliyegundua mambo muhimu kuhusu kubalance kwa mizani. Hapa aliweka msingi wa sayansi ya umakinikia. Archimedes ana sentensi yake maarufu ambayo inavuma kote duniani. Anaamini kuwa kama akipata kifaa kizuri, akasimama mahali ambapo anaweza kujibalance vizuri, ana uwezo wa kuihamisha dunia yote na kuipeleka mahali pengine. Vilevile aligundua kanuni ya ueleaji inayoitwa pia kanuni ya Archimedes au Archimedes principle. Aligundua kanuni hii alipopewa kazi ya kufanya utafiti kama taji la mfalme wa Sirakusa lilikuwa dhahabu tupu au kama dhahabu ilizimuliwa kwa kuchanganywa na fedha. Hapa kuna hadithi ya kwamba aliona usuluhisho siku moja alipokuwa akioga bafuni, akaona jinsi maji yalivyopanda juu alipoingia ndani yake, na hivyo alipotumbukia katika maji akagundua kuna maji fulani yanapanda juu na kuongezeka kiasi. Hapa Archimedes alielewa kuwa aliweza kupata mjao wa maji na hivyo kuweza kugundua kanuni zake ambazo ziliweza kugundulika na kuweza kufanya tafiti mbalimbali kote duniani. Kuna taarifa kwamba baada ya kushika hoja hii bafuni, aliita kwa sauti kubwa, "Haureka!" Yani kwa Kigiriki, Kiswahili chake anamaanisha kwamba nimegundua jambo. Akatoka mara moja katika bafu na kukimbia barabarani uchi akiwa hajavaa nguo. Hapa alifanya kituko cha mwaka katika miaka hiyo. Archimedes hakuwa mwanasayansi pekee, lakini alitengeneza pia mitambo mbalimbali alipoitumia katika nadharia zake. Na hapa aligundua kazi mbalimbali za kuweza kufanya katika sayansi yake na fizikia pia. Kwa kazi ya kutoa maji katika meli, aligundua aina ya kifaa kinachoweza kusukuma maji juu. Hiki kifaa kilitumbukizwa katika bomba na hivyo kuweza kuyapush maji kutoka katika meli na kuyamwaga nje. Mashine hizi zimeendelea kutumiwa hadi leo, na mpaka sasa kuna mitambo mikubwa ambayo ina uwezo wa kuyatoa maji kwenye meli na kuyatupa nje, lakini chanzo cha kanuni hizo alikuwa ni Archimedes katika miaka ya kabla ya Kristo. Archimedes pia alitengeneza na kuboresha silaha mbalimbali zilizotumiwa katika vita ya mwaka 214 mpaka mwaka 212 kabla ya Kristo, wakati wa Roma waliposhambulia mji wa Sirakusa na kutaka kuupindua ufalme wa Ugiriki au Uyunani katika miaka hiyo, ambapo tayari ufalme wa Ugiriki ulikuwa ndio ufalme unaotawala kote duniani kwa nguvu ya kijeshi, utajiri, kisiasa na kadhalika. Na hivyo Waroma walikuja kwa nguvu ili kuweza kuupindua ufalme wa Ugiriki na kutawala wao dunia yote. Hapa Archimedes aligundua zana mbalimbali zilizoweza kutumika katika vita hiyo.
Moja kati ya zana hizo ilikuwa ni vioo vya parabola vilivyokusanya nuru ya jua na kuwasha moto wa manowari za Waroma, na hivyo moto ule ulikuwa ukiruka juu na kwenda kupindua manowari zile za Waroma. Pia aligundua winchi kubwa zilizoweza kushika na kuinua na kuangusha manowari za Waroma zilizokaribia ukuta wa bandari ya Sirakusa, na hivyo aligundua silaha hii ambayo ndiyo ilikuwa msaada katika kupambana na Waroma ambao walivamia mji wa Sirakusa. Archimedes pia alitengeneza na kugundua silaha ambayo ilikuwa ni kataputi au pinde kubwa za kufyatulia mawe au mishale mikubwa dhidi ya manowari. Kwa hiyo mishale hii ilikuwa ikirushwa na kwenda kupambana na adui zao ambao walikuwa Rumi kwa wakati huo. Hata hivyo, Warumi walifaulu kuvuka kuta za mji na kuingia Sirakusa. Wakati ule Archimedes alikuwa kwake nyumbani akitafakari kanuni za hisabati kwa kuchora duara katika mchanga chini kwenye ardhi. Wanajeshi wa Rumi walipoingia nyumbani kwake, Archimedes aliita kwa sauti, "Tafadhali msivuruge wala msiharibu maduara yangu." Na hapo ndipo Mroma aliyekasirika alinyoosha mkono wake na kumuua Archimedes. Hivi ndivyo ilivyokuwa kisa cha kifo cha Archimedes. Lakini hata hivyo, Archimedes ataendelea kukumbukwa kote duniani kwa kanuni zake za kisayansi, silaha za kivita, lakini pia ugunduzi wa vifaa mbalimbali vya kimakenikia, hisabati pamoja na fizikia.